بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni usiku wa tarehe 23 mwezi wa Safar mwaka wa 1446, katika darsa ya risala al-usul al-thalatha للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى بشرح فضيلة الشيخ محمد بن صالح العثيمين رحمه الله تعالى. Tulifikia قول المصنف رحمه الله تعالى قال: وأعظم ما نهى عنه الشرك وهو دعوة غيره معه، والدليل قوله تعالى: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا. وأعظم ما نهى عنه الشرك, na dhambi kubwa kabisa aliyoikataza Allah subhanahu wa ta'ala ni dhambi ya shirki. Kwa hivyo shirki ndiyo dhambi kubwa. Wa huwa, na shirki yenyewe, da'watu ghairihi ma'ahu, ni kumuomba asiyekuwa yeye pamoja na yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akataja dalili. قال الشيخ ابن عثيمين رحمه الله تعالى: أعظم ما نهى الله عنه الشرك، وذلك لأن أعظم الحقوق هو حق الله عز وجل. Kikubwa kabisa alichokikataza Allah subhanahu wa ta'ala ni ushirikina, kwa sababu haki kubwa kabisa juu ya mwanadamu ni haki ya Allah subhanahu wa ta'ala juu yake, na tauhid ni haki ya Allah subhanahu wa ta'ala, aabudiwe asishirikiwe na chochote, asishirikishwe na chochote. فإذا فرط فيه الإنسان فقد فرط في أعظم الحقوق وهو توحيد الله عز وجل. Na mwanadamu akifanya upungufu katika jambo hili la tauhid, bimaana akafanya shirki, basi hapo amefanya upungufu katika jambo adhimu, jambo kubwa, haki iliyo kubwa kabisa, nao ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, tauhid. Na shirk uovu wake namna ulivyokuwa ni mkubwa mno, Allah subhanahu wa ta'ala ameizungumza katika kitabu chake kwa maneno makali sana, kama alivyotaja, qala Allah ta'ala, inna shirka la dhulmun adhim, hakika shirki ni dhulma kubwa, hakuna mfano wake. Lakini tuelewane kitu kimoja, dhulma hapa wajidhulumu nafsi yako wewe, sio kuwa wamdhulumu Mola wako. Wama dhalamuna walakin kanu anfusahum yadhlimun, huwezi kumdhulumu Allah subhanahu wa ta'ala. Innakum lan tablughu dhurri fatadhurruni, waja wangu hamwezi kufikia kunidhuru mimi mkanidhuru, haiwezekani. Kwa hivyo dhulma inayokusudiwa hapa ni kuwa wewe wajidhulumu nafsi yako kwa ile adhabu utakaoadhibiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala ta'ala, waman yushrik billahi faqad iftara ithman adhima, anayemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala amezua dhambi kubwa mno. Waqala azza wa jalla, waman yushrik billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida, na anayemshirikisha Allah huyu amepotea upotofu wa mbali kabisa, yuko mbali kabisa katika upotofu, mbali sana, bimaana hakuna mfano wake katika dhambi shirk. Waqala ta'ala, innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljannata wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar, hakika si vinginevyo yoyote yule anayemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala akafa na dhambi ya shirki bila ya kutubia, basi ni haramu kwake yeye kuingia peponi. Faqad harrama Allahu alayhi aljanna. Sasa ikiwa ni haramu kuingia peponi, wa ma'wahu an-nar, makazi yake ni motoni, na madhalim hawa washirikina hawatapata wenye kuwanusuru mbele ya Allah. Waqala ta'ala, Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Hakika Allah hasamehe dhambi ya yule anayemshirikisha akifa nayo bila ya kutubia. Ama akitubia duniani Allah atamsamehe kabla ya kuondoka, sababu kafiri akisilimu asamehewe yale yaliyopita. Mushrik akirudi katika Uislamu Allah subhanahu wa ta'ala amsamehe, lakini akifa nayo hii dhambi Allah haisamehe. Mengine katika madhambi makubwa yale aweza akamsamehe mja wake, na akitaka atamadhibu kwa kadri ya dhambi yake, nasallallahu alafwa wal afia, atamwadhibu kwa kadri ya dhambi yake kisha amtie peponi ikiwa ni katika watu wa tauhid. وقال النبي صلى الله عليه وسلم أعظم الذنب أن تجعل لله ندا وهو خلقك. Dhambi kubwa kabisa ni umjaalie Mola wako Allah subhanahu wa ta'ala mshirika wakati aliyekuumba ni yeye peke yake. Hao wengine hawakukuumba, kwa nini washirikishe na Allah subhanahu wa ta'ala? Hata akawa ni malaika, hata akawa ni mtume katika mitume wa Allah alayhi salatu wassalam, hata akawa ni wali min awliya illah, haijuzu kumshirikisha na Allah subhanahu wa ta'ala katika chochote kile ambacho chamhusu Allah jalla fi'ala, haijuzu. وقال عليه الصلاة والسلام فيما رواه مسلم عن جابر رضي الله عنه من لقي الله لا يشرك به شيئا دخل الجنة. Anayekutana na Allah subhanahu wa ta'ala akiwa hamshirikishi na chochote, bimaana yuko katika nini? Tauhid, huyo ataingia peponi. Waman laqiyahu yushriku bihi shay'an dakhala an-nar, na anayekutana na Mola wake akiwa ni mshirikina, huyo ataingia motoni, waliyadhu billah. Amshirikisha na chochote kile, waliyadhu billah, aingia motoni na atakaa milele ndani ya moto wa jahannam, iyadhan billah. وقال النبي صلى الله عليه وسلم من مات وهو يدعو من دون الله ندا دخل النار. من مات وهو يدعو من دون الله ندا دخل النار، رواه البخاري. Yoyote anayekufa hali ya kuwa aomba pamoja na Allah mshirika mwingine, aomba kiumbe, basi huyu ataingia motoni. Maneno haya makali yazungumziwa dhambi ya shirki. Subhanallah. Na ukizungumza shirki, kuna watu waona unzidi kila siku, wewe tauhidi shirki, tauhidi shirki. Naam, kwa sababu hakuna haki kubwa zaidi kama nini? Kama haki ya Allah ambayo ni tauhid. Na kwa sababu hakuna dhambi yenye hatari kama dhambi ya shirki. Wewe waonaje yule mtu akawa kila siku ambiwa tauhidi shirki, tauhidi shirki, mpaka akaondoka duniani akiwa katika nini? Katika tauhid. Huyo hajafaulu, huyo ashafaulu bwana. Hao wengine wasozungumziwa tauhidi na shirki yao, kumbe maskini amevama katika shirki na akawa katika wale ambao wakiwasikia watu wa tauhidi wazungumza mawahabi, hataki kusikia. Huyu ana udhuru gani kesho mbele ya Allah? Wakati watu wa tauhidi wazungumza huku, yeye apiga vita. Ukienda kule sema nini? Sikujua kama kuna kitu cha tauhid. Kuna waja wangu fulani wale walikuwa wakizungumzia tauhid. Wewe ulikuwaje? Mimi nilikuwa nikiona wa makosa nikiwaita mawahabi. Ndio ona jawabu lako hilo utakalookoka nalo mbele ya Allah. Jawabu hilo utalipeleka mbele ya Allah jalla fi'ala. Ittaqillaha fi nafsik. Ni wajib juu yako uisome tauhid na uifuate, na ni wajib juu yako uisome shirk ili ujiepushe nayo. Na Allah subhanahu wa ta'ala ameisimamisha hujja kwa waja wake kupitia wale wanaolingania katika tauhid na kuwakataza watu shirk. Kesho hatuna udhuru sisi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, maadamu tumefikishiwa. Ukikataa umekataa mwenyewe, niyo mwenyewe umekataa, na ni hatari sana, wallahu almusta'an. Jambo hili ni pepo na moto. Imma ukae milele ndani ya janna ukiwa ni katika watu wa tauhid, na imma ukae milele ndani ya moto wa jahannam, yarhamukallah, ikiwa ni katika watu wa shirk. Kwa mtu asifanye mchezo. Qala rahimahullah, wastadalla almuallif rahimahullah ta'ala Liamri Allah ta'ala bil ibadati wa nahyi 'ani shirki biqawli azza wa jalla wa'budu Allah wa la tushriku bihi shay'a. Hii aya imetaja haki nyingi, si hii peke yake. Wa'budu Allah wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsana, ikaendelea kutaja huquq. Allah akaanza na kuamrisha tauhid na kukataza shirki, na hii ni dalili ya wazi kuonyesha kuwa a'dhamu ma amara Allah bihi at-tauhid wa a'dhamu ma naha Allah anhu ash-shirk. Hii aya hakuileta bure hapa al-musannif rahimahullah, bali ameileta kwa malengo ya yale maneno aliyoyataja. A'dhamu ma amara Allah bihi at-tauhid wa'budu Allah, wa a'dhamu ma naha Allah anhu ash-shirk wa la tushriku bihi shay'a. فأمر الله سبحانه وتعالى بعبادته ونهى عن الشرك به. Katika hii aya Allah akaamrisha aabudiwe yeye na kukataza kushirikishwa na chochote kile. وهذا يتضمن إثبات العبادة له وحده، فمن لم يعبد الله فهو كافر مستكبر. Na hii ndani yake imekusanya kuthibitisha kuabudiwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kwa hivyo asiyemwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana akakataa ibada, ni kafir na ni mustakbir, ana kibri, hataki kumwabudu Allah. Waman abada Allah wa abada ma'ahu ghayrahu fahuwa kafirun mushrik. Na yule anayemwabudu Allah na akaabudu vinginevyo pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala bado ni kafiri, lakini kafiri huyu ataitwa nani? Mushrik. Waman abada Allah wahdahu fahuwa muslimun mukhlis. Ama anayemwabudu Allah peke yake, huyo ndiye Muislamu aliye na ikhlas, aliyemtakasia Allah ibada. Washirku naw'ani, fahamuni shirki iko kwa namna mbili, shirkun akbar wa shirkun asghar, shirki kubwa na shirki ndogo. Fanaw'u al-awwal, na hili jambo la kariri mara nyingi sana, tulizungumzia sana hili, kwa hivyo latakana leo lafahamika vizuri na twazidi kulikariri ili lisitoke katika akili zetu na nyoyo zetu. An-naw'u al-awwal ash-shirku al-akbar, wa huwa kullu shirkin atlaqahu ash-shari'u wa kana mutadamminan li khuruj al-insani an dini. Kila kilichoitwa shirki katika sheria ikawa kwa kuitwa shirki pia chamtoa mtu katika Uislamu, basi hiyo ni shirki kubwa. النوع الثاني الشرك الأصغر، وهو كل عمل قولي أو فعلي أطلق عليه الشرع وصف الشرك ولكنه لا يخرج عن الملة. Ni kila kitendo cha matamshi au kitendo cha vitendo kwa viungo ambacho kimepewa wasifu wa shirki lakini hakimtoi mtu katika Uislamu, basi ni shirkun asghar. Wa ala al-insan alhadharu min ash-shirki akbarihi wa asgharihi, na ni juu ya mwanadamu atahadhari sana shirki kubwa na ndogo, tahadhari sana. Faqad qala Allah ta'ala inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi. Kumbuka maneno Allah amesema, Allah hamsamehe, hasamehe dhambi ya kushirikishwa. Ametaja asghar ma akbar, hakutaja asghar ma akbar. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, na ile pia yaitwa nini? Ni shirk. Kama vile shirkun akbar ni shirk na shirkun asghar ni shirk. Na ndio wanaoviona wengine wakasema anayefanya shirkun asghar hatokaa milele motoni, lakini hasamehewi mpaka adhibiwe ndani ya moto wa jahannam. Wengine katika wanaovioni wasema kuwa shirkun asghar yatoka tahta almashia, kuwa aweza kuingia peponi au motoni bila kuadhibiwa, yanaweza kuingia peponi bila kuadhibiwa. Sema la, shirkun asghar yaingia katika umumi ya hii aya, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bi, pamoja na kuwa hatokaa milele motoni, lakini ataingizwa motoni kwa hii shirki ndogo mpaka asafishwe, haendi peponi moja kwa moja. Wako katika maulama walikwenda kwa kauli hiyo, na wengine wakasema tahta almashia, kuwa Allah akitaka atamsamehe moja kwa moja na akitaka atamadhibu kwa kadri ya dhambi yake kisha muingize peponi. Lakini kwa nini uingie katika jambo lina ikhtilaf baina ulama katika jaza?
Jiepushe na zote mbili na umwombe Allah sana subhanahu wa ta'ala akuepushe na mambo haya mawili, sababu ni mambo maovu sana. Weweza kuona itwa shirkun asghar, na tumezungumza hapa katika sharha kitabu tauhid, pamoja na kuitwa shirkun asghar, lakini ni kubwa zaidi kuliko kabair dhunub, ni kubwa zaidi kuliko kabair dhunub. Inshallah tutakapokutana tena tuingia moja kwa moja katika al-usul thalatha. Tushamaliza utangulizi wa mwisho wa al-usul thalatha, sasa tuingie sasa kwenye al-usul athalatha. Sawa? Naam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka. Barakallahu fik.